Maulile. Ruto! Ruto! Mheshimiwa Babu.
Aya, DJ. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, bana befwe mrembe, mrembe hande, mrembe swa, mrembe mia, mrembe tiagas. Sioni maaskari siku leo hapa, ni kama wametulia. Sasa jambo la kwanza nataka kuwauliza nyinyi ni nani? Pale ni nani? Na kule ni nani? Na kule nyuma ni nani? Na sisi ni nani? Na huyu ni nani? Kwa hivyo huyu aende wapi? Huyu aende wapi? Siku ya leo tumewarudishia kijana wenyu hapa, mumpatieni blessings kisha mrelease, si hivyo? Kisha aende kule juu, si hivyo? Na nyinyi watu wa Chwele, watu wangapi hapa wako na kura? Nione kwa mkono. Sasa ikifika 2027, tumezoea hii serikali, tukienda uchaguzi watu wanaenda kupiga kura, wakishapiga kura wanangoja inahesabiwa, ikishahesabiwa inaibwa. Raundi hii mtakubali hamtakubali? Raundi hii tukitoka 2027, wewe enda upige kura, kisha nataka kama kuna gari la moshi hapa, kama kuna taksi hapa, kama kuna matatu hapa, panda hizo magari, kisha tukutane Nairobi. Hatutaki kungoja kura ihesabiwe, tunataka tuende State House itangazwe saa zile tuko huko ndani, kura ihesabiwe hapa, tukiwa wapi? Tukiwa wapi? Hiyo pekee ndiyo itakuwa ni tiba ya uwizi wa kura hapa nchini Kenya. Maanake wananchi walijaribu hata kwa Raila Amolo Odinga baba, kisha tunazika baba bila kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini nyinyi wananchi wa Kenya mlienda mkampigia baba kura. Kwa hivyo raundi hii hatutaki kura zetu ziwe wasted. Na kura yako ndiyo risasi ya mabadiliko. Kura yako ndiyo itakupatia ajira. Vijana ambao wako hapa, mliambiwa mtapewa kazi. Kijana mgani pale ako na kazi? Mzee mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Mliambiwa mnapewa kazi, na kazi ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiriwa kama magoons. Kijana anayepewa shilingi 500, 1000, unanunuliwa panga, unanunuliwa rungu, unaambiwa chukua mishale na mawe, kisha ugonge kijana mwenzako. Huyo kijana ambaye unamgonga ako na familia, ako na bibi na ako na watoto ambaye anataka elimishe. Jinsi vile vile wewe kama goon ambaye unapewa pesa, pia uko na bibi pale na watoto. Ukienda kugonga kijana mwenzako, unaua huyo kijana, unawacha yule bibi mjane, unawacha wale watoto kama orphans. Nani atasomesha hao watoto? Nani atasaidia huyo bibi? Na wewe kama umekuja kama goon kibahati mbaya, wewe pia umeuliwa. Umewacha bibi nyumbani na umewacha watoto nyumbani. Wewe unataka nani asaidie huyo bibi yako sasa ukishaenda? Kwa hivyo nataka niwaambie vijana wenzetu, mimi ukiniona hapa, ukiona natembea hapa Komando, ukiona Sifuna hapa, ukiona Orengo hapa, ukiona Osotsi hapa, na ukiona viongozi wote, ukiona huyu Kalasinga hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja. Kalasinga ria, Kalasinga ra, Kalasinga tibim, Kalasinga tialala, Kalasinga ha, Kalasinga mwe. Sasa mkiona Kalasinga hapa na mtuone sisi wote hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja hapa kupigania haki yako. Tumekuja kuhakikisha serikali walisema wanakupatia kazi, wakupe kazi. Kama serikali walisema wanajenga barabara, wajenge barabara.
Kama serikali walisema wamama wetu watagraduate kutoka kwenye kiosk kisha wafungue supermarket, tunataka kuona hiyo ndio imetendeka. Kwa hivyo ukituona usione adui zenyu, uone wale vijana wenzako wamekuja ili usaidike kimaisha. Na nataka niwaambie mavijana wenzangu, msikubali kutumika. Enda pale upige kura. Ukiona kijana hapa Bungoma ako katika bodaboda, hii bodaboda umechukua na loan, na tangu uanze kuilipa labda hata mtu anaweza fariki before amalize kuilipa. Unachukua bodaboda kwa shilingi 100,000, kisha hii pesa ina accumulate na kuwa hata shilingi 400,000, alafu kijana hawezi lipa. Kwa hivyo unalipa bodaboda maisha yako yote. Kwenye hii bodaboda kuna wizi, watu wanakutarget wakunyang'anye bodaboda. Kwenye hii bodaboda kuna pneumonia unaweza pata kwenye baridi. Kwa hivyo vijana wetu wanahangaika. Hakuna kazi kwa wazee, hakuna kazi kwa vijana. Wamama wetu hawana kazi. Kwa hivyo tunasema na tunapeana onyo kali ya kwamba serikali kuu lazima ihudumie Wakenya, na 2027 tunataka serikali mpya. Wangapi hapa wamekubaliana na hiyo? Nikimalizia, mavijana ambao wako hapa, mnaona huyu mheshimiwa Kalasinga? Mnamuona vizuri? Huyu ni nani? Huyu mheshimiwa, mimi nilikuwa ranked the best member of parliament in Kenya. Kisha huyu mheshimiwa alikuwa number 2 best member of parliament in Kenya. Kwa hivyo huyu mheshimiwa amewafanyia kazi. Wangapi wanakubaliana kwamba amefanya kazi? La mwisho, kuna msichana pale ameshashika mti pale for 17 hours kuanzia jana. Na huyu msichana amejishikilia mti pale kuonyesha ya kwamba Kenya ina shida. Yeye mwenyewe amejishika pale kwa sababu kazi hakuna. Ameshika pale kwa sababu hana uwezo. Mama yake hana karo ya shule na wanateseka. Kwa hivyo huyu msichana Omwami Sifuna atamrelease pale. Mimi kwa siku ya leo nitampatia 10,000 Kenya shillings. Nataka niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Hao wenye sitaki mkimbie vijana. Sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadeal nao hapa siku ya leo. Sawa sawa? Wacha nichukue hii nafasi kukaribisha Sifuna awaongeleshe. Sisi ni nani? Na nyinyi ni nani? Na huyu ni nani?
Asante DJ Chwele oye. Mulambo nanga bulayi bana befwe. Eyi mulambo nanga bulayi. Na nano. Na nano. Munaniona vizuri hapo chini ya mti na pale juu ya gorofa munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Kwa sababu ya muda, viongozi wote ambao hawajazungumza ama kutajwa, tunataka tufike Posta Ground. Ikifika saa 8 tukue pale Posta Ground, wametusubiri, si ndio? Lakini nataka niseme asante watu wa Chwele. Nyinyi watu wa Chwele ndio mlionyesha watu wa Ol Kalou vile vitu inaweza kuliwa na bado mtu atoke free. Mtu atoke nini? Sasa nataka niwashukuru kwa kushikilia huyu mbunge wenu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga.